Hii ni Ahbab TV. Please usisahau kusubscribe, like, comment and share.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim Ndoka, bila shaka
Ndio jina langu maarufu hasa hili.
najisikia raha sana kuzungumza nawe.
Naam, na mimi nasikia raha kupata faraja yako kuja kuzungumza na mimi muda kama huu.
Shukran jazila.
Naam.
Huyu ni miongoni mwa viongozi katika moja ya misikiti iliyoko maeneo haya. Nami alhamdulillah nimepata bahati ya kukutana naye maeneo haya, nimejisikia raha kumkuta kwenye baraza hapa, anatazama tazama bao kidogo. Maalim Ndoka, uko kwenye Ahbab TV na wakati huu wako vijana wanakutazama, wanataka kupata waadhi kutoka kwako.
Naam. Naam.
Hebu waambie mawili matatu kuhusu masala mazima ya kiimani. Karibu.
Asante. Mimi ninachozungumza ni kwamba kwa yote, lakini Mwenyezi Mungu binadamu ametuumba kwa ajili ya kufanya ibada. Mambo yote mengine yanakuwa ya masahara. Shughuli tunazozifanya Mungu anatupa riziki, mambo mengi, lakini yote hayo ni kama subira ya kusubiri tufanye ibada tupate ridhaa kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ndio maneno ambayo ninayazungumza hapa Kizota, Mburahati Kizota. Ni hayo ninayazungumza kuwaambia vijana au kuiambia jamii.
Naam, Maalim Ndoka, ulikuwa ukieleza kwamba unalo jambo dogo la kutaka kuwaambia vijana na watu wengine kuhusu umuhimu wa kufanya ibada. Hebu asisitizie katika hilo.
Ninachosema binadamu, basi kitu cha kwanza ni ibada, kwa sababu ibada ni amri, sio hiari. Hiyo ni amri. Kama ni amri, lazima tuikubali amri hiyo. Mambo mengine yote tuachane nayo. Hilo ndio ninaweza kuwasisitiza jamii.
Alhamdulillah. Vipi juu ya usomaji wa Qur'ani?
Usomaji wa Qur'ani, Qur'ani ndio mwongozo wa Muislamu yoyote. Qur'ani ndio mwongozo wa Muislamu yoyote. Asome Qur'ani, asome Qur'ani, hajue wajibu wake afanye nini.
Shinda vizuri bwana. Vibao umeshinda.
Hata hiyo ibada hiyo kama sikuisoma Qur'ani, basi utakwenda ovyo kama mtu ambaye aliyokuwa kipofu hana macho, anakwenda tu zigizaga. Lakini Qur'ani ndio inampa mtu mwongozo wa mambo yote haya aliyotuagiza Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Sasa Maalim Ndoka, unawaambiaje wazee wenzio ambao wapo katika baraza, hawana umuhimu wa kukumbuka kuhusu masuala mazima ya kiimani, hawana muda wa kufanya lolote kuhusu masuala ya kiimani, wapo kwenye baraza au wanacheza kete kama wanavyocheza kete hapa, wanalala, wanaamka kwenye mabao wakiwa wamekaa hapo hapo, wanaoa, wanaacha kwenye mabao humo humo.
Labek.
Hii imekaaje shehe?
Hiyo naweza kusema hiyo ni huo ni msiba au misiba. Katika hayo yote, kama anavyosema mambo mengine yote hayo ya kupapasia, lakini hicho kinakuwa kitu muhimu.
Naam. Naam.
Hakuna jingine lolote nyingine kufanya ibada. Ibada kama unasema ni amri, sio pendekezo. Tunavyotaka sisi ni amri. Kwa hiyo tukumbuke amri ni lazima, kama anavyosema Magufuli rais, kwa maana tufanye hili basi inabidi lifanyike hili, lazima.
Kwa kama watu wana hofu na viongozi wa kiserikali, basi wawe na hofu mwenye mamlaka kuzidi viongozi wa kiserikali.
Naam, marhaba.
Mashallah.
Marhaba.
Mashallah. Mashallah.
Hivyo ndio vitu ambavyo vinahitajika.
Kwa sababu haiwezekani ukatii amri ya kiongozi anakuambia ufunge duka, alafu ukaacha kutii amri ya aliyekupa uhai.
Alafu aliyekupa uhai pumzi zake anakupa bure.
Subhanallah. Bana, nilikuwa wa Maalim Ndoka, mimi ningetamani kusikia ukiisoma sura yote katika Qur'ani Sheikh, ili iwe ni msisitizo kwa vijana na waone umuhimu wa kusoma, na wale wazee ambao hawajasoma waone umuhimu wa kurudi darasani.
Sawa. Sawa.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal ladhil a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qadara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahum ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil-yusra fadhakir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha Tajannabuha al-ashqa alladhi yasla nara al-kubra thumma la namutu fiha wala yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara bismi rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa.
Sufi Ibrahima wa Musa. Mashallah, mashallah. Naam, Maalim Ndoka. Hii ndio Ahbab TV, nami ni Yusuf Ismaili, nilikuwa naye Maalim Ndoka katika kijiwe cha Kizota. Tuko katika chimbuchimbu ya kiimani, tunauhufisha imani zetu, lengo ni kumcha Mwenyezi Mungu. Maalim Ndoka ameisoma sura ambayo ndani yake inatukumbusha juu ya kukumbushana. Fadhakiri, fadhakiri, fadhakiri. Amina.